Anguka, mbona umelegea? Anakuangalia, tuko pamoja na wewe. Ukiendelea kufanya hivyo anakuja tena, anataka kurukia tena, pengine utadondoka. Kumbe ni mwili wako umelegeza mwenyewe. Hebu fukuza, ndio ilivyo roho ya maskini, na ndio muda wote utaendelea kuwa hivyo. Si anaona umelegea. Nimeongea na nyie mengi. Nataka mtu mwenye kudhamiria leo. Nataka mtu mwenye kudhamiria leo. Hey, kwa kweli. Hivi na mimi nimejiandaa kweli? Nimejiandaa sehemu kidogo. Tunaposema zawadi gani nitamtolea Mungu mimi, ni kile ambacho moyo wako unakikubali na umekijua, hicho ndicho kitafaa. Sasa wakati unakupa nafasi, tembele tembele jirani moja moja, msalimie salimie, tutarudi alafu ndo twende tukatoe hiyo kumzawadia mtu, mwachie upako naye ainuke leo. Tunabadilishana leo. Tembea tembea, usimpe kwanza, umsalimie salimie huko, mtakie hali, umwambie uhali gani, ujambo, ongea na ibada, mtakie hali bwana. Hey. Hapo tunaambukizana upako, tunaanza hapo ndo tunatengeneza sasa milango. Yes. Mwambie kumekucha leo bwana. Kuna mibaraka ya siku ya leo. Tembea jamani. Mbona unakuwa kama hujisikii vizuri? Msalimie vizuri. Hey. Kwa mkono wa baraka yote sisi yetu Ni fulani hivi. Ili mtu akuangalia, anakuona na mambo ya ajabu ambayo yanafanyika, yani yana ajabu zinazofurahisha. Unajua ahadi za Mungu tunashindwa kuziishi kwa sababu tunajiwekea upumbavu kichwani, kama vile maneno yake kama hayajakuwa mazuri, halafu tunaonekana kama hatuna akili nzuri. Lakini Mungu, sema Mungu, sivyo anavyowaza. Kila sana tuwazie mazuri. Hebu inua kazawadi kako tuone jamani, niombe kwa Mungu. Mimi za kwangu nilimpa mama hapo, lakini naona mfukoni kama nilisaliwa saliwa. Itamwangukia mtu hii leo. Atakaiona ndo atakaipata. Usipoiona uipati. Maana hii itaanguka mahali pale ambapo Mungu atajua tu kaangukia hapo. Atakaiwahi na kuiona ya kwake. Ila zingine zote hizo mtapeana mkono, lakini kutoka kwangu hii itaanguka. Mpanzi alitoka kwenda kupanda, na mimi ndivyo nitakavyofanya. Sasa mmoja akatupa ikaanguka pale, nyingine na ndipo nitaangusha hiyo. Haya, sema Bwana Yesu, ni zawadi ninayo mkononi. Siku ya leo, acha neno lako linaloishi likafanye maajabu, miujiza, nguvu na uweza wa Mungu na maarifa na roho ya kumcha Mungu na nguvu za utawala za kifalme za Yehova. Hii zawadi ikawe ufunguo wa kufungua kila jambo la kila atakayempa siku ya leo. Bwana Yesu, leo ninafungua maisha ya mtu ili julikane umempa kibali hata mtu kuyafanya mambo ya uungu. Nami leo mkononi mwangu ninacho kitu cha kiungu kinachosimama kama fedha, ikafungue mambo dabo dabo, kama Elisha alivyoomba. Alitaka upako wa mara mbili, nami ninayo kitu mkononi kimebeba zaidi ya mara mbili, na leo kikasimame juu ya maisha ya mtu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Haya, ninawaruhusu kila mtu amwangalie nani anampelekea. Mpelekee zawadi. Angalia unayetakiwa kumpa, mpe. Usiweke mashaka juu ya huyo mtu. Akikupa huyo na wewe mpe mwingine, naye atapewa na mwingine. Asipopewa shauri yake mwenyewe. Position